Ule unaitwa Masjidul Ghamam. Masjidul Ghamam au msikiti wa mvua. Kuitwa msikiti wa mvua, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa likitumika kwa ajili ya sala za kuomba mvua, kwa ajili ya sala zaidi zilikuwa zikifanyika pale. Kwa hivyo kwa ajili ya kumbukumbu wakajenga msikiti ule kuonyesha kumbukumbu za kihistoria kwamba hapa ndipo sala za mvua zilipokuwa zikisaliwa. Pembeni yake kuna msikiti mdogo unaitwa Masjid Abubakar. Katika kipindi cha Abubakar, Abubakar naye pia alipata kwenda kusimamia sala ya kuomba mvua katika eneo lile la msikiti, ndipo alipokuwa akisimamia wakasali sala ya mvua. Wameweka historia ya kuweka msikiti unaitwa Masjid Abubakar. Na hapa tunapoona picha hizo, kwa mfano hizo, huo ndio usawa wa mwisho maamuma anatakiwa asimame, kwa sababu ukienda hivyo mbele mita 1 kutoka nguzo hiyo ndio anasimama imamu. Kwa hivyo eneo hili kweli ni zuri, unaweza kulitumia kusali, lakini wakati wa sala ya jamaa ukiswali huku unakuwa huna sala, kwa sababu utakuwa huko mbele ya imamu, na maamuma siku zote anatakiwa awe nyuma ya imamu. Ili kuwa nyuma ya imamu unatakiwa kuanzia pale kurudi nyuma, huko ndiko tunaweza kuwa tuko sawasawa kwa imamu. Na kwa usawa huu huu ukenda mpaka unakutana na Babu Salam. Unakutana na Babu Salam, ndiyo mlango ambao ukiingia unapita mpaka mbele ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tu kwa sababu ya mazingira magumu, kwa sababu ya kurahisisha jambo pale. Kwa hivyo hiyo ni eneo la kwanza la jiografia ya msikiti wetu. Huku ni upande wa kibla, na hapa tulipo ukielekea kushoto zaidi utakutana na Babu Salam. Babu Salam ndiyo mlango ambao ukiingia moja kwa moja unapita mbele ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema mbele ya kaburi la Mtume kwa sababu ndipo lilipo, lakini hapo ndipo ilipokuwa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafa. Hapo ndipo ilikuwa nyumbani kwake. Yeye amezikwa nyumbani kwake. Wakati huo anazikwa, upanuzi wa msikiti haujawa mkubwa kiasi hichi. Kwa hivyo ilikuwa ni nje ya msikiti. Upanuzi wa msikiti umefanyika ukikuta tayari amekishazikwa pale. Kwa hivyo upanuzi ukenda ukimzunguka ukimzunguka mpaka sasa limekuwa eneo la ndani. Kwa hiyo ukipita hapo, alhamdulillah, utapita mbele ya kaburi la Mtume Muhammad, ambayo adabu yake assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, ndiyo salamu yake ya kumsalimu Mtume Muhammad, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati we utaweka unapotaka, pale pana makaburi matatu yameunganishwa kwa pamoja. Lipo kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jirani yake lipo kaburi la Saidina Abubakar Siddiq, jirani yake liko kaburi la Saidina Umar ibn al-Khattab. Pale ndipo alipokuwa akikaa mke wa Mtume Muhammad, Aisha binti Abubakar. Kwa hivyo kama inavyofahamika, amefariki Mtume Muhammad akamwacha mkewe Aisha binti Abubakar, na alifia katika nyumba hiyo ya mkewe Aisha binti Abubakar. Kwa hivyo akazikwa pale. Baada ya kufa Abubakar, basi masahaba wakamuomba Bi Aisha kwamba tunaomba bana, hapo nyumbani kwako alipozikwa mumewe azikwe na baba yako. Kwa hivyo akakubali, akaja akazikwa na baba yake Abubakar Siddiq. Umar naye akaomba, jamani, ningeomba na mimi nizikwe karibu na majirani zangu, karibu na kiongozi wangu Abubakar. Akazikwa naye Umar ibn Khattab, akazikwa pale. Kwa hivyo yako makaburi matatu, ukipita pale sio rahisi kuyaona, lakini kuna fensi tu mahali panapoashiria hapa kaburi la Mtume, hapa kaburi la Abubakari, hapa kaburi la Umar. Na sio mafunzo kwamba tunatakiwa tujenge makaburi ndani ya msikiti. Kama nilivyosema, hiyo ilikuwa ni nyumba na walizikwa katika nyumba hiyo. Upanuzi wa msikiti umewakuta katika mazingira hayo. Tunayo mambo mawili ya kufanya kesho inshallah, kama anavyosema Mtume Muhammad, baina baiti wa mimbari rawdatu min riyadhil janna, kutoka nyumbani kwangu na kutoka mimbari aliyokuwa ikitumia Kusalisha, kufundishia. Eneo hilo ni katika viwanja vya pepo. Eneo hilo liko hapo. Kama ukiangalia juu pale pana kikuba kile chenye rangi ya kijani. Kile kikuba chenye rangi ya kijani chini ndicho kinachoashiria kuwepo ile kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kipo kikubwa kina rangi ya silver. Kikubwa cha rangi ya silver kinaashiria ndiyo mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eneo hile Mtume anasema kutoka nyumbani kwangu mpaka mimbari ni katika viwanja vya pepo, ambapo leo kutoka kaburi mpaka mimbari ni katika viwanja vya pepo. Kwa hivyo imekuwa ni sunna, imekuwa ikipiganiwa na watu wengi kupata kuwepo katika viwanja vya pepo, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hilo. Na kwa msingi huo huo basi wameliwekea utaratibu maalum kwa sababu ya kuepusha vurugu. Kuna watu wakiingia pale asubuhi hatoki, anakatoka mpaka jioni. Sasa hivi imewekewa utaratibu tofauti. Ndio maana ukienda hapo sasa hivi utaona wamezunguka fence. Wamezungusha fence, huwezi kuingia kwenye Babu Salam. Huwezi kuingia kwenye Babu Salam kwa sababu watu wakiingia pale hawatoki. Kwa hivyo watu wanaingia kwa utaratibu kisha wanatolewa. Waingie watu wengine kwa utaratibu, wanatolewa. Waingie taratibu, wanatolewa. Kwa mujibu wa booking yetu tuliyoifanya kwa ajili ya kupata raudha na kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake watakwenda pale saa 5 asubuhi. Kina mama watakwenda pale raudha saa 5 asubuhi. Kwa hivyo inachotakiwa ni kutoka saa 3 kamili kina mama muwe mmejiandaa ili saa 5 iwe nafasi yenu ya kuingia. Saa 5 mkitoka hotelini mtakuta booking hiyo ishatumiwa na watu wengine. Ili kuipata tena lazima ukaombe upya, kwa sababu ratiba zitakuwa zimeshapangwa na watu wengine. Saa 5 kamili iwe tayari nyie mko pale, kwa maana kabla ya saa 5 kamili muwe pale, mnasubiri saa 5 kamili ni jamarati, kina mama mnaingia. Kwa hivyo kabla ya saa 5 mweko pale, kwa tunaamini saa 3 wao wamejiandaa watu, saa 4 wako pale wanasubiri saa 5 yao kuingia. Kina baba ratiba yenu ni saa 10. Ni saa 10, na lugha nyingine nyepesi ni baada ya alasiri. Au tuite saa 10 kwa maana ya asiri, kwa sababu sala inasaliwa kabla ya saa 10. Sala inasaliwa kabla ya saa 10. Kwa hivyo ni mara tu baada ya sala ya alasiri wanaume watakuwa ndio nafasi yao kuwepo pale. Kwa hivyo wote na wao pia wanatakiwa wawe wamesali karibu hapa. Kama tunavyoona, upo uwezekano wa kusali ndani, upo uwezekano wa kusali nje. Pale katika mlango wa kuingia kwenda raudha yako maeneo yaliyo wazi kama hivyo. Kwa hivyo kina baba na mnatakiwa mpaka kwenye saa 9 kamili basi tuwepo pale, na sala ya alasiri tusali tukiwa pale, ili baada ya sala ya alasiri nafasi yetu itakuwa saa 10 ya kuingia raudha. Ukitoka raudha, njia ya kutoka unatoka kwa kupitia mbele ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa kuingia huwezi kuingia kwa kulipata kaburi la Mtume Muhammad kwa namna utaratibu ulivyowekwa. Unaingilia upande wa nyuma, utaanza kuingia raudha. Ukianza kutoka raudha ndipo utakapopita mbele ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vinginevyo katika hali ya barakallahu fik, katika hali ya kawaida ilikuwa kumsalimia Mtume, unaingilia mlango huo, unatokea mlango wa pili unakwenda. Unaingilia mlango huo, unatokea mlango wa pili unakwenda. Lakini kwa sababu nidhamu yetu imekuwa ngumu, watu wanaoingia hawatoki, hapo wamepafunga kabisa. Kwa hivyo kuingia pia ni kwa zamu. Kwa hivyo hilo litakuwa ni jambo jingine la kulifanya katika siku yetu ya kesho. Lakini kwa jiografia hiyo, ukisimama hapa ukiendelea mpaka mwisho wa msikiti pale, unakutana na ukuta mrefu mkubwa. Pale katika ukuta ule ni makaburi ambayo wamekuwa wakizikana Waislamu kutoka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanaendelea kuzikana mpaka leo hii. Ukisikia hapo salata ala almayit wa tifli yarhamukumullah, sala ikimalizika maiti yale wanapelekwa pale kwenda kuzikwa. Makaburi yayo maarufu makaburi ya Baqi, makaburi ya Baqi. Kwa hivyo ni sunna katika Uislamu kuzuru makaburi kwa sababu kunatusaidia kutukumbusha kifo. Isipokuwa kama makaburi yayo ukienda Wako masahaba wengi wamezikwa hapo, wake za Mtume wamezikwa hapo, wake wa masahaba wamezikwa hapo, lakini ni sio rahisi kuona wala kutambua kaburi la fulani ni hili, kaburi la fulani ni hili, kwa sababu pale hakuna kujengea kama tunavyojengea makwetu, hakuna kuweka vibao kwamba huyu bwana ndio fulani kama tunavyofanya kwetu. Lakini alhamdulillah ni muhimu kufahamu, tukiwaona hapo itakuwa ni vizuri. Kama tulivyofahamishana, makaburi ya kaburi la Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad lenyewe halipo hapa, kwa sababu Bi Khadija alikufa kabla ya Mtume Muhammad hajahama kutoka Maka kuja Madina. Kwa hivyo yeye alizikwa kule kule, hakuja huku kwa sababu alifariki kabla ya kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukienda hapo mbele utakutana na makaburi ya Baqi, na chini ya makaburi ya Baqi, kwa sababu yanaonekana kama yako juu gorofani kulingana na jiografia ya kiujenzi, chini yake pale pana kituo cha afya ambacho ni kituo cha afya cha dharura kwa mtu yeyote mwenye tatizo la kiafya anaweza kupata huduma hapo. Na vile vile tuna kituo kingine cha afya cha dharura nyuma ya jengo hili hapa. Hili jengo hili nyuma yake hapo pana kituo cha afya cha dharura kwa mtu yeyote amepata tatizo la afya anaweza kutibiwa hapo. Maeneo mengine jengo hilo tunaloliona alijapata ukamilifu wake. Jengo hili tunaloliona hizi sasa zinatumika ndio ofisi za wafanyakazi na mabosi wanaohudumia msikiti huo, au ofisi za msikiti ni hizi hapa ndio zinatumika. Jengo hili sasa linaandaliwa kuwa museum ya mambo ya kihistoria ya Uislamu.